Mbili kwa siku, kuingia kwenye hamu ya kutumia mara mbili, ndio kidogo ilikuwa naenda hivyo hivyo mpaka nikaja mara tatu. Unaona, yaani mpaka sasa hivi nina wadudu wako, nilikuwa na wadudu KNG, yaani maana yake sifuri, ambao tukienda kupima utakuta niko na ni negative, kumbe bado ni positive, unaona. Alafu CD4 kutoka 4 nilikuwa zaidi ya 800, unaona. So lakini sasa hivi na kila sasa hivi naenda kuchukua, nilikuwa nachukua kila mwezi, nikawa kila baada ya miezi 3, sasa hivi kila baada ya miezi 6.
Pungua sana.
Ehe, wamepungua wako vizuri, unaona. Na mimi pale hata ukiuliza Mount Meru, mimi ndio wanakuambia mimi ndio niko kwenye bidii, wananikubali. Unaona, na mimi ndio ni mwelimishaji. Mimi kukuta makundi na waelimisha, bwana acheni ngono zembe moja mbili, wengine kwa sema mbona wewe kaka, mbona uonekani kama kweli? Kaambia ndio hivyo, kujikubali kwanza. Unajua ndugu zangu, ukijikubali, yaani ukijikubali, unaona, ukijikubali unaishi vizuri. Mwenza wako kama ana mwenza wako apate maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kama mama wewe ni mjamzito, kama ulikuwa unatumia dawa vizuri, utazaa vizuri, mtoto apate maambukizi vile, ila isipokuwa mtoto atanyonya maziwa ya mama miezi 12 bila kumpa chochote cha nje, sijui maziwa, sijui maji, sijui mchuzi, hamna, ni maziwa ya mama tu mpaka miezi 12. Ukimwachisha ndio pale ruksa kumpa vyote. Sasa usimpe tena ziwa, unaona, utazaa utazaa utazaa. Na mwanaume unaona, kuna wengi ambao tumekutana nao katika kuelimisha, unakuta kuna mwingine anambia hivyo, kaka, kwani wewe usio, kwani unaelezea na naye anaishi na maambukizi. Dada mzuri akaniambiaje pale Mount Meru, akaambia mimi mwenyewe ninaishi, mimi na mimi naishi na, lakini mimi wala siwezi kuelimisha, mimi nakuja tuende nayo, sitaki maandalizi. Anasema sasa, nilikuwa nawafundisha, akamwambiaje, ukitaka mwenzako asipate, muandae muda mrefu, unaona, pamoja umeshameza dawa ile muda wako ukifika tu, kama mimi nameza saa 3 kamili usiku, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo ikifika ile saa 3 kasoro moja, mimi ndio nachukua ile dawa yangu ile kamili natupa mdomoni, unaona. Kwa hiyo ikifika nani, kwa hiyo nikawa namwambia ukisha nani hivi unatulia kama lisali moja au nusu saa, ndio unaenda kukutana mwenza wako. Ndio mwenza wako unamwandaa muda mrefu, mwandae kuanzia unyweleni mpaka unyayoni, ili atoke nini ute ule ute unakuwa mwingi kama mlenda pale amtoke mchubuano, amchubuane hata moja, na ikitokea mchubuano itatokea kwa mtu mmoja, unaona. Kwa hiyo itatokea nini mchubuano, kwa hiyo pale utapata nini maambukizi. Lakini ukienda tu unafikia mtu anakwambia pa pa pa, basi wewe utachubuka na mimi nachubuka tayari, mwenzako anapata maambukizi.
Sawa. Sasa tunataka tufahamu mpaka sasa hivi unaishi pia na huyo mke wako ambaye alikusababishia hivyo vitu au mmetengana na sababu ni zipi?
Mpaka sasa hivi tulishatengana tokea muda ule ule mimi nilikuwa Arusha, nilipopata taarifa zake na akaniambiaje, oh, ni bahati mbaya maji yaisha mwagika yazoleki. Kaambia sawa, endelea endelea maisha yako. Na mimi nikakata tamaa kwenda wapi, kuja Dar. Nilikuwa niko tu kwa kweli, nilikuwa niliumia, unajua niliumia sana nani mtangazaji, nikamwambia basi endelea tu na maisha yako, unaona. Na huyu ambaye aliompa naye akawa amemtelekeza, unaona. Ndio hivyo ikaenda. Na mimi yani kwa ujumla toka tuachane na miaka 10. Ikifika mwezi Oktoba panapo majaliwa miaka 11. Mimi na mawasiliano na yeye sina, ila na mtoto naye mmoja, mtoto yuko kwetu Arusha, ndugu mtangazaji. Na mimi kama nilivyokuambia, nilikwambiaje kule Arusha najitahidi kupambana, nashindikana, nikipata kamtaji kadogo nahangaika huko, nazunguka zunguka huko, ndio hivyo. Lakini kule kuna kama kuna ubinafsi, unajua kule kweli nilikwambia kuna ubinafsi, ndio mimi nikakwambia nilikuwa natamani nije Arusha, ndio na wewe ukaniambia basi moja utakuja, na kweli nimekuja na chumba. Nashukuru mtangazaji.
Kule kuna ubinafsi gani ya Arusha na ni Watanzania kama sisi?
Ndio ni Watanzania, lakini kuna ubinafsi. Unajua pale ni kabila moja, tunaona ni watu wa kusini kusini. Nikikutajia makabila kuna Wamasai wa Arusha ndio hao Wamasai, kuna Wachaga, kuna Wamburu, unaona hao wote ni huko huko, hawana ile changanyikeni kama Dar es Salaam, kama Mwanza, kama Mbeya, hakuna. Unaona, kwa hiyo pale kuna ubinafsi, unaona. Kwa hiyo hii harufu ya sigara inaniumiza.
Okay. Pole sana.
Basi harufu ya sigara inaniumiza. Unajua mimi sipendi kukaa na hivyo vitu hivi, unaona. Kwa hiyo ndio maana pale ubinafsi upo, unaona. Ndugu mtangazaji, Maisha yangu yalikuwa ni magumu, unaona. Unakuta mimi kama unakumbuka nilikwambia, kama ulipata taarifa zangu ile mara ya mwisho ile, unakumbuka nilienda mpaka barabarani kwenda kujigongesha, ni ili mradi tu, sio kwamba kama ulivyoniambia eti kwani unakata tamaa kumeza dawa? Hamna dawa na meza. Maisha yalikuwa ni magumu, sababu mimi kuiba siwezi.
Ulikuwa unataka ujigongeshe ufe.
Kwenye gari pale nilikuwa naenda kujigongesha, ndo wale wa bodaboda wale watoyo wakanivuta, wakasema umechoka ule gari, nikamwambia nimechoka, wakanipa maji nikanywa. Nikamwambia jamani, ni maisha tu, sio kwamba eti kwa ajili eti naishi na maambukizi, unaona. Kwenye magari nimeshanusurika zaidi ya mara 4. Mara ya mwisho sio kwa mwaka huo, miaka mingine, mara ya mwisho ndo nilikunywa ARV, niliandika nani karatasi nikatupa, nikameza ARV zaidi ya 20, nikaponea Mount Meru hospitali. Tokea hapo kweli sijawahi kujaribu hivyo. Shetani ndo nikamshindwa shetani, nikamwomba shetani alikuwa anishawishi kweli kwenye kujiua, kujitosa hivi, yani sio uogopi, unaona,
Yaani ulikuwa unajitosa kwa sababu sio kwa sababu ya kuugua, ni kwa sababu ya maisha magumu.
sio kwa ajili ya maisha magumu. Nikiangalia huku mtoto shule, nikiangalia mimi maisha yangu ni mabovu, unaona, na mimi kuiba siwezi, unaona. Mpaka roho nyingine ananiambia nenda kajaribu kuiba, nikasema watu wa huko walishwa wakikamata huko wanapokucharanga mapanga, nikasema hapana, nasema hapana, naenda tu kwa watu naambia jamani, samahani, sasa hivi shikamoo, maraba, naomba mnisaidie sigara, naomba mnisaidie. Kama
Na ulikuwa unafanya shughuli gani?
hapo si nimekwambia nilikuwa nimeshauza sana kule steel wire, nguo hazidumu, unaona. Nimeuza hivyo vitu havidumu. Unaona ndugu mtangazaji, na kana kwamba najua utaniuliza tokea hapo kwa hauna mke au una mke mwingine.
Nimeshakuuliza.
Hujaniuliza toka nilipokuambia tulivyoachana naye. Sijawahi kuwa na mwanamke.
Ndani ya hiyo miaka 11.
11 kasoro, sio 11, maana ukisema 11 nimekwambia 11 ikifika mwezi Oktoba panapo majaliwa.
Okay.
Wapo unaona nawapata na wengine wao nawapata kweli wananipenda wenyewe. Sasa mimi nakuwa niko hivi, unaona, mimi namchunguza, tunaongea kwenye simu, sasa unakuta ananiambia nipigie muda wote, mimi nikiwa na dakika nampigia, unakuta wewe mwenyewe kaninunulia dakika, ananiambia wote hii hapo, naambia sawa, unaona. Yeye anajua labda naweza kauchuna saa 7 saa 8 naweza kapiga simu, nikakuta simu yake iko busy, kila ukipiga iko busy, wapo kila kumuuliza kwamba oh, nilikuwa naongea sijui na shangazi, sijui nilikuwa naongea na nani, unaona. Kumbe nakuja kumgundua sio mzuri, naona hawa ni wale wale, nimeanza kupona pona, unaona nani ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa nini, ugonjwa wa mapenzi, najua anaweza kupona, kumbe ndio ndio anakuja kuniletea tena mapenzi, ndio atakuja kunipa na pressure na ugonjwa wa moyo kabisa, unaona.
Na hao wapenzi ambao unakuwa unawapata, ambao unakuwa kwenye mahusiano nao, wanakuwa na wenyewe wanakuwa tayari wameathirika au ni wazima na wanatambua kabisa wewe tayari una maambukizi?
Hao ni wazima, unajua kwa nini? Mimi kwanza unakuta mimi naongea nao, nawaambia ukweli. Naenda naye tunaongea naye, naambia jinsi ya mapendo, namuelezea. Siku nyingine nakuja namwambia ukweli, naambia kweli mimi ni moja mbili, unakuta hawaamini. Mwingine naambia kama uamini ngoja uone. Siku ambayo naenda na kopo langu la dawa, ile muda ukifika nachukua na meza. Unakuta asipoamini naambia twende tukapime popote au twende kliniki kwangu. Tukienda kupima kokote, tukienda labda tumeenda kupima kama kuna mwingine tuenda kupima, wakatupa majibu negative. Nikaambia akaniambia wewe kumbe muongo, kama ulikuwa unataka si ungesema. Nikaambia hamna, sio hivyo. Nikaambiaje? Nikamwambia mshauri nani nesi, ni hivi mimi ni muanga. Akasema basi itakuwa nani utumiaji wako wa dawa uko vizuri, uko TNG. Nikaambia ndio. Unaona? Nikaambia kama bado amini, nikaambia basi ubora tutaenda kliniki. Ndio siku nikaenda kliniki sio ya kwangu, tukaenda naye, tukaenda kule kweli na ile kadi wakaangalia, hatukwenda pale kwangu, tukaenda sehemu nyingine. Nikaambia kadi yangu hapa, naye alikuwa anajua jina langu, akaangalia akasema yeye huyu ni mteja, ni nani yako? Nikaambia huyu ni mchumba wangu. Akaambiwa ndo akanani, ndo akaamini.
Akaamini.
Ila wengi wao mimi napenda kweli, mimi sipendi.
Na alivyoamini kwamba unaishi na hivi virusi ilikuwaje? Mapenzi yaliendelea vile vile?
Alikuwa anaendelea tena, alikuwa ananipenda zaidi. Alikuwa ananipenda zaidi, ananitana ananishauri bwana, kula mboga za majani sana. Nikaambia si unaona mimi kwangu lazima mboga ya majani iwepo. Unaona? Na akija kwangu ananibebea matunda, kwa hiyo alikuwa ananipenda kweli. Unaona? Nikaja kugundua siku moja nikamfumania sehemu. Sasa anajuaga mimi saa 2 sitembei, mimi niko nyumbani. Sasa siku hiyo nilikuwa nimetoka, unaona? Nilikuwa nimekimbia dukani. Nikakatisha, nikawa mtaa wetu kule hicho hapo nilikuwa nakitaka hamna. Nilikuwa nataka nini? Mkate. Sababu mimi nilizoea ndugu mtangazaji, Nimezoea kulala na mkate, ili asubuhi mimi nikiamka na kunywa chai, sitaki kuhangaika, ni chai yangu naweza kwenye chupa.
Mm.
Sasa ndio siku nikasema ngoja niende mtaa mwingine kwenda kuchukua mkate, ili nimepita hivi kichochoro fulani hivi, nikamkuta kabananishwa.
Mm.
Aliponiona si nini, akawa anajingatanga, nikamwambia sikiliza, ngoja nikwambie basi wewe aendelea tu. Nikamwambia mimi sija kwenu hujanipeleka wala sijakupeleka kwetu. Kwa hiyo bado wewe kwa huru tu, si wewe kwa na amani. Nikamwambia kumbe mimi najua nimepata, kumbe nimepatikana. Kwa hiyo hata tena unipe ugonjwa wa pressure. Nife na pressure. Nishakupa story yote kuhusu mwanamke, umenionea huruma. Afu tena wakuja na huko kunipa pressure. Nikamwambia hapana. Nikamwambia sawa, hapa naishi na maambukizi. Nikipata pressure ni kwa maana ile pressure na sukari, kisukari itakuwa hivi. Sasa itakuwa si umeniua. Maana sukari itakuwa na masharti na mapresha. Wauli vitu vitamu sio hivi itakuwa na masharti. Sasa wapi na wapi? Na mimi naweza dai. Nikamwambia hapana. Akaniomba ushauri, nikamwambia hapana, nikakataa. Kwa hiyo ndio maana mimi sitaki niumizwe wala mimi sitaki nikuumize, unaona?
Mm.
Nimuumize wala mimi sitaki uniumize, unaona? Unielewa? Na kwa maana mimi tokea hapo nikaacha, niko tu ndugu mtangazaji, unaona? Sasa mimi na kule kama mtangazaji nilivyokuambia, kule maisha ni kweli, maisha kule ni mabovu. Na nilipokuja huko, unaona? Kile chumba ndio pale nimekichukua, ndio wameniambia mpaka leo, si leo Jumapili, wameniambia Jumatatu, Jumanne wanakarabati, kuna imebomoka sehemu na mabati mawili, unaona? Pale naenda naanza kulala, sina godoro, sina shuka, sina chochote, nguo zangu tu nitatandika tu na mwaga chini nilale, unaona? Ili mimi nipambane hapa hapa, ili nikipata mtaji, kuna biashara ambayo nimebuni, siwezi kuongea hapa kwenye media, ni biashara ambayo nimebuni pale nilipopiga mahesabu ambayo nikija Ilala nachukua pale Ilala, kama umekosa kosa uwe na 500,000, ndio nitaenda pale hospitali pale Magomeni hospitali naiweka pale nauza ile pale, ikienda ikienda ikienda, ndio nafungua tena na ni drink, yani mambo ya vinywaji tena baridi, unaona?
Unarudi tena kwenye biashara yako ile ya mwanzo.
Ehe, vinywaji baridi, niendelee kwa mara ya kwanza. Mungu akiendelea huko akinibariki, unaona? Sababu kuna utafutaji siwezi, nikishampata tena mtu wa kuniuzia, naenda Kariakoo natafuta kitu nachukua natembeza. Yaani kule nitakuwa na wafanyakazi wenzangu. Mimi sipendi kuwaita tu wasaidizi wangu au wafanyakazi wangu, napenda kusema wafanyakazi wenzangu. Wanapokuwa pale wanauza, na mimi nabeba vitu vyangu natembea huko nauza, unaona? Nauza pata kitu fulani hivi hivi hivi, nawapa vichekesho kidogo, nauza, jioni narudi nyumbani, unaona? Na kingine ukaniuliza, nakumbuka uliniuliza kuhusu mwanamke, unaona? Kuhusu mwanamke sikatai, mimi nachotaka nipate dada aliyotulia, unaona, ambaye anajiheshimu, ambaye ana hofu na Mwenyezi Mungu,
Kwa sasa hivi unataka uingie kwenye mahusiano.
ehe, ambaye atakubaliana na hali yangu. Sio hali tu kwamba eti kwa kuwa eti nameza tu ARV, hapana. Kubaliana na maisha yangu. Ndio kama hapa nimeongea, media yote inanisikia, wote ulimwengu wananisikia. Mimi hapa sina, ndo naenda ni pale Magomeni, kama karibu karibu na kwenda Mkwajuni pale ndo kuna chumba, ndo pale nimeshakilipia jana 25,000.
Shilingi ngapi hicho chumba?
Unaona, mara nilikuwa natafuta kila vyumba kwa kutafuta 50,000 70, unaona, 50 70, chumba cha ovyo ovyo ndio nikakipata huko, akaniambia kwa nikalia pale shida, sikumwelezea tu kwamba eti mimi na maambukizi, nikamwambia tu ndugu yangu, mimi hali yangu mbaya, nimekuja kusurvive tu, kuja kujitafuta, naomba tu nisaidie. Ndio akanisaidia kwa 25,000, nikatoa miezi mitatu. Ndugu mtangazaji, hapa kwenye kula kwangu unakuta siri ndo kama hapa nimetoka kwa asubuhi sijanywa chai, ndo nimekuja kununulia hapa. Na sasa hivi chakula ambao ndo utakuja kula, mimi nakula usiku magengeni, ambao mimi hiyo tabia sina. Mimi wana tabia ya kujipikia kwangu ili magengeni. Sasa mimi najua kupika, unaona, najua kuroast vizuri, kwani kale kwa mamalishe na wakati najua. Sasa haina jinsi kwa kweli, nimekuja huko ndio maana nataka nikipata pata niende kule nirudi Arusha nikabebe nini, nikabebe jiko langu na gesi na vyombo vyombo vingine, na bebe na nguo zangu, sababu nimekuja na nguo kidogo, nibebe nije nazo, afu ndo nitulie.
Sawa sawa.
Nataka ni survive. Nikimpata mwanamke kweli aliyotulia, naamini itafanya nini, itapasua mawimbi.
Haya, labda niiweke hii sawa, hii statement kwamba ndugu yetu hapa kutokana na changamoto ambazo hanazo kwenye maisha ambazo amepitia, Na maradhi haya hajapata kutokana na yeye tabia zake si za nini, ni mwanamke wake ambaye ndo alimletea, alileta ukimwi nyumbani. Sasa lakini kitu ambacho amekimisi, ambacho anaendelea kupambana ni kuwa na mtu wa karibu ambaye atamjenga kisaikolojia akae sawa na aendelee kupambana. Hiko ndo kitu ambacho amekimisi. Sawa, ani mwanaume lazima awe na ubavu wake wa kushoto mwanamke. Hicho kitu ndo ambacho anakililia Adolf. Sawa, maisha yake ni magumu, lakini anaweza akapambana kwa hali na mali akiwepo na mtu wa pembeni ambaye atakuwa anasaidiana kimawazo, anamshauri, saikolojia yake ikae sawa. Hicho ndo kitu ambacho kikubwa ambacho mimi nakiona mpaka Adolf anakielezea hapa. Si ndio hivyo?
Ndio hivyo. Na kama huenda hata sio pamoja na mwenza wa kuishi naye, kweli hapa na matatizo ya kisaikolojia ya hisia na hii mahusiano, na hapa niko jela. Unajua mimi najiita, huwa nawaambiaga watu mimi hapa niko jela, jela ya mahusiano. Lakini katika kukaa jela nimejifunza vitu vingi sana. Ndugu mtangazaji, nikikupa sifa zangu au wote watazamaji watasema mimi ni mzuri. Sio mzuri wa kisura, sio mzuri yani tabia. Sio kwamba eti mimi nimekamilika, eti mimi sio malaika, nina madhaifu yangu, yani kupa uzuri wa upendo wangu. Kwanza unasikia, kwanza mimi najua kupenda. Pili, najua kubembeleza. Tatu, najua kudekeza. Nne, mimi nakuta nakuwa sio mwizi wala tapeli. Mimi najua nimempenda huyu mpenzi wangu, mama watoto wangu, ni huyu huyu. Nitamwona huyo Jenifa mzuri, Salima mzuri, lakini najua huyu wa kwangu ndo mzuri zaidi. Na najua yani na nikikumdekeza, namdekeza kama mtoto. Nikitoka huko hata kama sina kitu, nitanunua tu hata Ivory, nakuja surprise. Lakini nikiwa na hela, unakuta unaweza kukuta Apple au kukuta Bakhresa kama ni koni nini nikamletea, au chupi, nikaja nikatandika, nikafunika, nikafunga jicho, nikafunika, nikatandika chupi kitandani, nikamfungua surprise, wow, unaona? Kwa hiyo unakuta mimi
Kadi imejaa.